Kuna maneno fulani ambayo wanasiasa wa Kenya wanapenda kuyatumia wakiwa kwa mikutano ya hadhara. And it is about all politicians across the board, whether in government or opposition. These words are: tuko pamoja, tunaelewana. Hebu inueni mikono tuone wenye anasema tunaelewana, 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 tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Every time I see politicians in a meeting with wananchi using those words, and I see the crowd responding by raising up their hands in affirmation, I get very sad. Whether the crowds have come by themselves voluntarily ama wameletwa kwa sababu wameambiliwa watalipwa, which in most cases is the case because they're coming, there's something they'll get, in which case inaashiria kwamba people are poor, they're just coming to get handouts. But generally I dislike those words like tuko pamoja, inueni mikono tuone tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Wangapi wanasema tuko pamoja? Wangapi wanakubaliana na mimi? Sasa the reason why naudhika na maneno haya ni kwa sababu how can we be pamoja when, anyway, mimi najiweka kwenye kiatu cha huyo mtu ambaye amekuja kwa mkutano, ameletwa kutoka Kibera ama Mkorogocho ama ametolewa Kamkunji, ametolewa some urban slums somewhere within Nairobi or Thika Kiandutu or Naivasha Karagita or Eldoret, places zingine huko Langas nyuma and Kisumu somewhere. Umekuja kwa huo mkutano. First of all, huyu mwanasiasa ambaye anakuambia tuko pamoja, ukweli wa mambo ni kwamba hamko pamoja. Yeye ameamuka kwa nyumba which is a mansion. Wewe umetoka kwa a bedsitter ambayo haina choo, ukaamuka saa 12 ukaenda kupanga laini kwa bafu na wale watu wengine kwa ploti, ungoje mtu atoke kwa bafu ndio uingie. Huyu mwanasiasa ambaye anakuambia tuko pamoja ameamuka akaingia kwa jacuzzi akaoga, akaja kwa meza akakuta a 3 course meal ameandaliwa na mfanyikazi, a chef. Wewe utatoka huko ukuje ukule chakula cha jana ambacho kimelala, kwa sababu you cannot afford kuwasha jiko yako because huna pesa ya kununua mafuta. Huyu mwanasiasa atachukua mtoto wake ampeleke shule. In fact, si atampeleka, ni driver atampeleka, na atampeleka kwa gari, the best car you can think of. Na because of security, na ni yeye because hii insecurity, kutakuwa na chase car, gari moja mbele, gari moja nyuma ya kupeleka mtoto wake shule. In a group of schools, mahali ambapo wanakula pia a three course meal, the best school. Wewe utapeleka mtoto wako kwa miguu kukinyesha mvua, and then you come back to your house so as to prepare uende kibarua ya mjengo. This politician ambaye anakuambia tuko pamoja, tuko pamoja, hebu tuone tuko pamoja, inueni mkono, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, ako na bodyguards. Wame create insecurity, halafu wamejiwekea mabodyguard. Hamko pamoja. And it is sad wewe mwenyewe ukijiabuse, you abuse yourself by allowing yourself to be in that space where you are told things. Saizi wanasema mambo ya dialogue. That is a way of postponing a problem or trying to calm down the anger ya watu. There is never anything like a dialogue. Dialogue is a way that has been used to forestall the wananchi from getting the real goodies. Ukienda kwa mkutano ya siasa, they tell you it's always a monologue. They tell you, ukijaribu kusema hey, nadhani venye umesema si hivyo, unaambiwa wewe kijana, wewe unajibu nani? Wewe kijana unajibu nani? You just keep quiet.
The politicians expect you to just respond to what they're telling you. The best dialogue is supposed to be during the campaigns, where you tell them your problems and they suggest solutions, or you suggest solutions together. But they come and tell you, wanakuambia, and then they want you to endorse, wakwambie, ni wangapi wamekubaliana na mimi, mkono kwa inua mkono, inua mkono, na watu wanainua mikono. So wananchi, you abuse yourselves. You have to think. These people, if you enable them to abuse you, they will continue to abuse you. Hamko pamoja. Mtu anaishi Karen, anaishi Lavington, anaishi Runda, wewe unaishi huko Korogocho. But you have the audacity kukubaliana na politician mko pamoja. Unaenda kwa miguu. Umenunua kiatu 3 years ago ndio bado unatumia. This guy changes shoes whenever he wants. Anabadilisha masuti vile anataka. Ukiangalia the whole day yake, kwanza alipotoka jacuzzi aliingia akavaa vizuri hizo masuti zake, akajipiga marashi cologne worth $200, which is about 26,000 Kenya shillings. Do you know that is not even mshahara ya Mkenya mwezi mzima? Like, there are so many people, millions of Kenyans who cannot afford a salary or an income of 26,000. Lakini huyu mwanasiasa mwenye anakuambia tuko pamoja, tuko pamoja, inua mkono, tuko pamoja, tuko pamoja. Hiyo 26,000 ni ya kununua cologne. There's so many things you can think about a politician ambazo hamko pamoja, but still wewe unamuenable akuambie mko pamoja. Na ukienda kuuliza swali unaambiwa wewe kijana, unajibu nani? Wewe kijana. Eh? I want you to think about that before you go to a political meeting and endorse things you are told, because you become an enemy. Which is about 26,000 Kenya shillings. Do you know that is not even mshahara ya Mkenya mwezi mzima? Like, there are so many people, millions of Kenyans who cannot afford a salary or an income of 26,000. Lakini huyu mwanasiasa mwenye anakuambia tuko pamoja, tuko pamoja, inua mkono, tuko pamoja, tuko pamoja. Hiyo 26,000 ni ya kununua cologne. There's so many things you can think about a politician ambazo hamko pamoja, but still wewe unamuenable akuambie mko pamoja. Na ukienda kuuliza swali unaambiwa wewe kijana, unajibu nani? Wewe kijana. Eh? I want you to think about that before you go to a political meeting and endorse things you are told, because you become an enemy.